Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo tumekuambia, lengo ni kukupa elimu, lakini ndani ya elimu haya kuna mengi ambayo tunayajadili. Na leo katika mkutano huu wa waandishi wachapishaji wa vitabu ambao umeweza kufanyika hapa katika Maktaba Kuu ya Vitabu Tanzania, ni miongoni mwa walioshiriki katika mkutano huo ni mwandishi wa vitabu. Leo kuna mengi yamejadiliwa, atatufahamisha hapa anaitwa nani na mkutano huu una umuhimu gani kwa upande wao kama waandishi wa vitabu. Karibu sana baba.
Asante sana. Mimi naitwa Jamali Rwambo, kamanda mstaafu wa Jeshi la Polisi Tanzania, lakini mwandishi wa vitabu. Mpaka sasa nimeandika vitabu 7 na vyote vipo katika hifadhi ya Maktaba ya Taifa hapa kama taratibu za sheria zinavyotaka. Umuhimu wa mkutano huu hakika hauwezi kufananishwa na jambo lingine lolote, kwa sababu nawapongeza bodi ya Maktaba ya Taifa kwa kuandaa mkutano huu ambao tumejifunza mengi. Kwanza tumeonyeshwa umuhimu wa sisi waandishi kubadilika kutoka kwenye hifadhi ya asili ya kazi zetu. Sasa hivi tunatakiwa tufanye hifadhi za vitabu vyetu kimtandao. Hili ni jambo jema sana. Dunia mzima sasa hivi inakwenda kimtandao na ni faida kubwa kwetu sisi. Ni rahisi kuweza kufanya mauzo ya vitabu vyetu kupitia mtandao, lakini kuna mambo mengi yenye manufaa ambayo hatukuweza kuyapata huko nyuma, sasa hivi tunayapata kutoka na mafunzo haya. Bahati mbaya sana ni kwamba leo ni kama mwanzo tu wa mambo mengi ambayo yanatakiwa yafanywe kupitia walezi wetu bodi ya maktaba hizo ya taifa kwa ajili ya kuwalinda sio watunzi tu wa vitabu au waandishi wa vitabu, lakini wachapaji na wengine wengine, katika kuona kazi yetu angalau inaleta manufaa sio kwetu tu, kwa taifa, katika kuelimisha umma katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mkutano huu umekuwa wa maana sana kwetu. Nashukuru sana kupata nafasi hii, na naahidi kila nafasi itapokuwa inatolewa basi sitosita kufika. Yeah.
Umesema vitabu sita si haba, vitabu saba si haba kwa uanzilishi mzuri wa uandishi. Lakini ni nini hasa kimekufanya wewe uweze kulenga zaidi kuingia katika soko hili la uandishi wa vitabu ili kuweza tu kuwafanya vijana waweze kuhamasika na usomaji, ama ni nini hasa kimekushawishi wewe mpaka kuweza kuingia katika soko hili la uandishi wa vitabu?
Hakika vitabu vyangu vimeitazama sana jamii. Kwanza nimeandika kitabu cha kwanza kuhusu maisha yangu. Niliandika kitabu hicho kwa sababu hapa nchini kuna watu wengi maeneo mbalimbali wanafanya mambo makubwa. Bahati mbaya sana wao wenyewe hawajulikani wala kazi zao hazifahamiki. Baadhi yao wanakwenda wanafikia hatua ya kulaumu uongozi uliopo madarakani kwamba uwasikilizi au hujali mambo yao, lakini mimi nikasema hapana, kwa laumu viongozi waliopo madarakani ni kuwaonea, kwa sababu wakati hayo makubwa walipokuwa wanayafanya hao viongozi hawakuwepo madarakani. Sasa nikatoa mfano wangu mimi mwenyewe kwamba usiposoma kitabu cha maisha yangu hautojua kwamba mimi ni champion katika kumaliza matatizo ya mauaji yaliyokuwa yanakabili kanda ya Ziwa iliyokuwa inawahusu wenye ulemavu wa ngozi. Sasa ukisoma kile utaona kwamba la, huyu mwandishi kumbe ni champion wa kumaliza tatizo hilo. Ndani yake utaona kwa nini tulifanikiwa. Sasa mafunzo kama yale jinsi tulivyofanikiwa yanaweza kutoa fursa kwa waliopo sasa, watekelezaji waliopo sasa wajue watumie njia gani katika kukabiliana na matatizo ambayo pengine tuliyapita. Lakini pia nimeandika kitabu kuhusu siombi radhi kutokana na unafiki uliopo kwenye jamii kwamba watu hawajui kwa nini waombe radhi, lakini wakati fulani wanalazimishwa waombe radhi. Mimi nikasema hapana, nafsi iliyopo kwenye mtu ndio imfanye aombe radhi pale ambapo anakosea. Vinginevyo mtu nafsi yake ikionyesha hajakosea hana sababu ya kuomba radhi. Lakini nimeandika kitabu kuhusu utamu wa ndizi mbivu. Hiyo nimejaribu kuonyesha sifa za viongozi ambao wanastahili kuwa nazo. Wawe na utamu wa ndizi mbivu. Utamu wa ndizi mbivu haubadiliki, upo katika kila ndizi mbivu na wala uhitaji kuonja utamu wake ndio ujue. Labda kama wewe ndugu yangu mwandishi umepata bahati ya kuonjeshwa ndizi mbivu ili ununue, naamini hujawahi kuonjeshwa. Na nimejaribu kuonyesha nini? Ukweli unafanana sana na sifa utamu wa ndizi mbivu. Kwa hiyo kwangu mimi kiongozi mkweli Ana sifa ndizi mbivu, basi haijalishi anatoka wapi huyo kiongozi, wakati wote achaguliwe. Lakini nimeandika pia kuhusu maswali 7 ya dhahabu kwa tatizo lolote uliokuwa nalo, ukijiuliza maswali hayo unafika mwisho wa siku. Nimeandika 1 hadi 2 nikionyesha jinsi ambavyo mfumo wa rushwa usio rasmi unavyoendelea kurasimishwa katika vyama vya siasa hasa wakati wa uchaguzi. Mule nimejaribu kuonyesha kwa nini nasema hivyo, mimi mwenyewe kiwa kama muhanga au shahidi ya yale niliyoandika.
Okay. Nini hasa kimekupa hamasa na mapokeaji yakoje? Je, watoto, walengwa, wanafunzi, vijana wamepokeaje mapokeo ya vitabu hivi? Wanasoma vitabu?
Mapokeo yamekuwa mazuri sana, na kila wakati unapata simu za maulizo ya vitabu hivyo, wanavichukua na wanaonyesha kwamba au wanatarajia vitabu vingine vingi vitoke kwangu, kwa sababu inaonyesha nimewahamasisha kwa yale niliyoandika na kuona kwamba swala la kusoma vitabu ni muhimu kwa sababu unapata vitu vingi. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo umeweza kumsikia hapa, ni mwanajeshi mstaafu ambaye amejikita katika uandishi wa vitabu na leo ameweza kuhudhuria katika mkutano huu wa wadau waandishi wa vitabu lakini pia wachapishaji, ikiwa lengo tu ni kuweza kutengeneza mfumo ambao utaweza kuwafikia wengi kutoka katika mfumo wa analogi lakini kuwa katika mfumo wa digitali. Tuna mengi ya kukujuza kupitia sisi, endelea kutuangalia.
Informative TV, we believe.